Yani saluni, maana Rashidi dawa zake saluni ikawa kubwa, yani saluni ile ikawa kubwa, yani wateja wanakuja na magari freshi nasafisha. Kuna mama nikampata pale, kila siku anakuja anasafisha kucha zake. Sometimes anatoa 30,000, lakini kusafisha kucha 5,000, lakini anatoa 30,000. Hadi mwenyewe nashangaa sana.
Anakupa wewe ile.
Ananigea 30,000, bwana kijana usijali, mixer kunishikashika, shika ndevu zangu sana.
Ah. NJENGU huyo.
Ya, yani niko nashangaa yani da. Niko naona aibu da. Niko na kweli mganga dawa yake kweli inasaidia. Ndio ilikuwa hivyo kazi yangu yani ndugu mwandishi ilikuwa yani nikajiingiza kule mambo ya umalaya. Nikawa sasa naabamiza yani wake wa watu sana yani. Yani ile jina la NJENGU kule mjini kule likawa maarufu. Ukija tu pale bwana saluni ya NJENGU, saluni ya NJENGU.
Au kama umemzima hata bwana Rashidi mwenyewe.
Ya maana bwana Rashidi aliniachia pale goli. Yeye kuna shughuli zake alikuwa anafanya.
Ah, okay.
Akaamua niachie pale, ndio hivyo akija mimi nampa hela, ndio hivyo. Ya.
Kwa kila kona ni NJENGU.
Kila kona yani NJENGU NJENGU, yani saluni kwa NJENGU hadi jina nikaamua niandike NJENGU pale juu pale. NJENGU. Ya. Ndio hivyo alikuwa mama anakuja na butua sana, yani kwa nabutua. Yani dakika za mwisho yani Rashidi aliingia kwenye kazi za magari, malori anasafirisha, wanaenda huko Kongo sijui wapi. Ya mwanangu akienda nilikuwa namwagiza bwana niletee dawa zetu zile.
Dawa gani?
Mkongo.
Mkongo.
Ya nilikuwa naambia niletee dawa zetu zile, si unajua. Ya ndio hivyo yani.
Kwa asiyefahamu mkongo sasa dawa ni dawa ya nini?
Yani mkongo ni dawa fulani hivi, yani kama inakupa nguvu, yani hamu ile kwenye kufanya ile tendo.
Ah, okay.
Ya
Kwa sasa ndo kawa naagiza dawa kutoka sehemu tofauti tofauti ili kudumisha biashara yako.
niko naagiza sana, yani niko naagiza sana. Ya na show yangu ilikuwa kali sana yani.
Ah.
Nikikupata au niachi. Baba ugani ni urogo tu.
Eh.
Yani nikikupata yani au niachi. Na nilikuwepo kweli. Show yangu ilikuwa kali sana. Ndio hivyo yani. Yani hata dakika za mwisho nikawa ndo pale mama kila siku anakuja, haipiti siku bila kufanya kile kitendo. Ndio hivyo mwandishi. Baada kuwa napiga piga sana wanawake wa watu, wake za watu, ndio hivyo yani haipiti siku yani hata siku moja bila kuwa na mwanamke yoyote yani. Najihisi yani kama sijisikii vizuri yani.
Ulikuwa kama mashine sasa.
Yani kama mashine yani najihisi yani da yani hata kwa sielewi yani nahisi zile dawa za yule babu yule zikawa ndo zinaanza kufanya kazi, sasa zinafanya kazi zenyewe sasa.
Ulikuwa na pepo nini?
Ya lakini kuna siku hivi kwenye kukaa zangu pale saluni da yani sijui nisemaje, sijui ulikuwepo mkosi, sijui ulikuwepo nini. Da si unajua tena ndugu mwandishi, kuna mwanaume mmoja hivi da sijui alikuwa anaitwa nani, lakini namba ngeni ili nicheki mambo poa vipi nani, ananiambia anaitwa Juma. Juma, nikamwambia Juma na bango umepataje? Ah, oh, wewe si unafanya kazi hapo saluni kwa Rashidi? Nikamwambia eh, ndo mimi. Nikamwambia poa, mida fulani itatokea hapo, poa fresh.
Yeye huyo.
Oh Juma hapa. Lakini kakaa mimi nimekaa zangu pale saa 10 kafika kweli jamaa akatokea fresh, tukakaa tukaanza kuongea vipi kama fresh. Nikamuuliza na bango umepataje? Akaniambia hamna, nasikia wewe mtu maarufu hapa NJENGU unafanya kazi kwa Rashidi. Ndio hivyo, si unajua kwani kuna ubaya au? Nikamwambia hamna ubaya, lakini tufahamiane ndugu zangu, si unajua sio vitu vingine mnakuja tu. Poa, tukaanza tunaongea ongea story, tunacheka sana. Lakini yani kila nikikaa nikimwangalia yani sipati jibu lolote nikimwangalia yule jamaa yani. Kwa jinsi story zake na nini alizokuwa anafanya, jinsi vitendo vyake alivyokuwa ananifanyia. Yani akikaa kidogo mara kanishika ndevu, kanitekenya, kanishika sio wapi, yani kunako kule. Ah, niko sielewi. Nikamuuliza, Juma una shida gani na mimi? Mama umekuja hapa naona unacheka tu stori zako, yani sizielewi. Ndugu mwandishi, yani kumbe yani usione mtu unaishi naye tu mtaani mnapita pita, kumbe kiundani humjui. Kumbe yule jamaa alikuwa shoga. Jamaa alikuwa shoga. Ya, jamaa alikuwa shoga pale. Nikakaa jamaa akanieleza, bwana NJENGU, mimi tangia muda ni tangia kitambo huko kunafanya fanya kazi hapa, si unajua. Yani moyo wangu yani haunipi, yani kila nikikaa na kuwaza wewe. Ah, nikashtuka. Nanyawaza yeye mimi vipi, nanyawaza mimi vipi, afu mimi mwanaume mwenzako. Akaniambia hamna.
Yaani Njengu, kusema kweli mimi nakupenda. Nikamwambia unanipenda kivipi? Akamwambia nataka uwe mtu wangu.
Yeye Bwana Juma.
Bwana Juma ananiambia hivyo, nataka uwe mtu wangu. Usijali kuhusu pesa, kuhusu nini, mimi nitakugharamia. Ah, yaani nilikaa nilipigwa yani kama bumbuazi. Nikamwambia lakini Bwana Juma mimi naogopa bwana, wewe si mwanaume mwenzangu. Akaniambia hamna, usijali, sijui kuhusu nini, hela mimi nitakupa. Poa. Bwana Juma siku hiyo akaniachia kama 200,000 hivi. 200,000 yani nikakaa nikawaza sana. Kweli jamani, vitu hivi nikafanye mimi? Poa. Mida mida akanicheki tena, vipi ushafunga? Nikaona nikamwambia nishafunga ndio, nipo nyumbani nimetulia. Akamwambia basi ikifika mida saa 3 njoo, kuna sehemu utanikuta, kuna sehemu moja Kinondoni pale pale, Kinondoni pale ya. Katoka kweli saa 3 nikatoka nikamfuata, alikuwa na gari yake, kapanda kwenye gari akanipeleka kuna kiwanja kimoja, unaweza kusema wapi ile ilikuwa Sinza, sijui mitaa ile ile ya Sinza. Akanipeleka Sinza kule, tukakaa tukalewa, nimekunywa sana yani dakika za mwisho nikawa sijielewi yani, umeona. Tukachukua room tukaingia, umeona. Nikawa namkatalia tusilale pamoja bwana, chukua chumba chako mimi nichukue chumba changu, lakini alikuwa ananiforce. Basi unajua tena pombe nazo ndio hivyo hivyo, nikafanyaje? Nikambutua Bwana Juma, nikambutua.
Bwana Juma.
Asubuhi nakuja kuwa fiti, pombe ishatoka, yani nakuwa najuta fulani hivi, na nakuwa najijutia sana kwa maisha yangu, kwa nini nimefanya hivi ya. Lakini Bwana Juma kwa alikuwa maisha mazuri, yani alikuwa na hela, alikuwa anafanya kazi ya kuchora watu tattoo, kwa hiyo kuna hela sana. Akaniachia kama 500,000. Mimi nikafikiria nikasema si ndo hapa kabisa hapa. Sinatajirika kabisa kimaisha. Kwa nini nimwache Bwana Juma kati hela hizi naziona? Mwenyewe nikaingia na tamaa. Poa, tukaondoka, akanipandisha kwenye gari, akaniacha pale saluni kama kaida yangu. Kana nafanya fanya kazi ndio hivyo, mjimama, Bwana Juma ananicheki. Lakini yule demu wangu Rehema yule, mara kwanza yule nakwambia yule ndugu yake na Amina, nikawa nishaachana naye.
Yule ndugu yake na Amina.
Ile usiku ule kulala na Juma, Juma akanigia kama 500,000, akanipakiza kwenye gari yake asubuhi. Nikaenda nyumbani nikaoga fresh, moja kwa moja nikaingia kazini, nikakaa pale. Kazi ikawa inaendelea vizuri, ndio hivyo, kuna mijimama napata fresh huku Juma naye, si unajua maba akaanza kunoga. Lakini ndio hivyo, watu wenyewe sometimes wako poa, muda mwingine wanashtukia shtukia, si unajua baya watu, ndio hivyo. Sasa kuna kipindi nimetulia zangu nyinyi, Juma akanifuata akanielekeza, bwana mimi nataka nikufanyaje, nikupangie chumba pale nyumbani utoke au unaonaje? Kwangu mimi nikaona vizuri, maana nimekaa sana nyumbani kipindi kirefu, yaani niseme kama miaka kama tangia nilipomaliza form 4 nilikuwa nakaa nyumbani pale kipindi kirefu, nikaona poa itakuwa vizuri sana, nikamwambia fresh kama unanipangia. Akatoka pale nyumbani akanipangia chumba, kuna sehemu panaitwa Oysterbay, akanipangia nyumba, niseme nyumba kubwa fresh. Nilikuwa nakaa pale, maisha yangu gharama kila kitu yeye, maisha yangu Juma alikuwa na pesa.
Gharama zote yeye. Alikuwa na pesa Juma.
Kazi yangu ilikuwa inaendelea vizuri pale kwa Rashidi. Rashidi naye unajua mtu wa kusafiri ndio hivyo, kila siku nilikuwa naambia mwanangu niletee basi zile dawa zangu. Maana unajua time moja ukiwa unatumia hivi hivi unakuwa unachoka. Sasa zile dawa zinakupa kama hamu yako, unapambana, unakuwa na ile unarudi kimchi.
Tayari nao ulifanya sehemu ya maisha yako kazi hiyo ya kudili na watu tofauti tofauti wa mama na nini na nini
Ya, kazi ya maana ndio hivyo, ndio ilikuwa kazi yangu, inanigia kipato ndio hivyo.
na kuweka mjini.
Inaniweka mjini. Unaona sasa hivi mwandishi, kipindi hicho nilikuwa navaa sana yani.
Sasa hivi umechoka.
Yaani sasa hivi nimechoka kutokana na maisha amenipiga sana. Umeona? Nilikuwa smart fresh handsome, na babu naye alikuwa anachangia, wanawake yani nilikuwa napagawa. Yaani njengu njengu kweli.
Njengu njengu kweli kweli.
Hadi dakika za mwisho nilikuwa nakaa na nangu bato. Mwanamke yoyote akipita unanifuata, wewe njengu, kuna demu kapita hapa mzuri. Wewe umwezi. Nikamwambia mimi namuweza, nionesheni, wananionyesha. Na kana hadi hela unaambiwa. Kuna siku tumekaa maskani kama hivi tumetulia. Maskani tumekaa na nangu, akapita kuna mdada mmoja mzuri. Kapita kaenda zake dukani, watu wananiambia, "Hey, njengu, si ndio yule kila siku tunamzungukiana ndio yule." Nikamwambia mimi naenda. Wanangu huwezi hauwezi. Tukakaa kidau pale. Mimi nikaenda kweli tuka dukani pale. Nikaongea ongea naye, si unajua ni na nini.
Nikalipa gharama, maana alikuwa ameenda kununua vocha, si unajua. Kanunua vocha, gharama nikalipa mimi. Nikamwambia mwenye duka, nalipa mimi hapo, sio na wasiwasi. Dada alikuwa anacheka sana huko akijing'ata kucha. Unaona? Amini yani. Nikatoa 10,000 nikalipa, nikamwambia chenchi utampa huyu. Nikachukua namba yake ya simu, nikaondoka, tukarudi maskani. Wanangu walikuwa waamini sana, wanacheka yani. Yaani chochote kikipita, yani dakika za mwisho mwanangu, yani wanangu pale maskani walikuwa wananifuata. Wananifuata, bwana Njengu, kuna dem bwana kamzuka kaja bwana, tunaomba usimfuate. Wanangu walikuwa wananiogopa bwana, wananiambia da bwana Njengu, kuna mdada pale kamia bwana, usifanyie hivyo, mwenyewe si unajua si wenyewe tunamtaka.
Wanakuja wanakuplease kwamba usio karibu
Ndio hivyo. Da, mimi nilikuwa nacheka sana yani. Au mwanangu una dawa unatumia? Nikamwambia hamna. Umeona?
lakini kweli ni kwamba walikuwa na dawa.
Kuna dawa nilikuwa ndio dawa natumia. Kopo naoga, nikienda kuoga nachanganya kwenye maji, naoga zangu, ndio hivyo yani.
Ukimfuata hapo mwanamke atoke.
Hapo yoyote hata mke wako nikimfuata atoki. Kipindi hicho lakini sio sasa hivi.
Ah, sasa hivi
Ndio hivyo bwana, wanangu kwa nifuata wanagombana na mimi sana, bwana Njengu usifanyie hivyo bwana, si wenyewe si unajua. Da, mimi nilikuwa nacheka sana. Ndio hivyo Ustabeni kana nakaa pale mwanangu Juma tena akija. Ndio hivyo akashakuwa mtu wangu, nilikuwa nabutua hivyo hivyo. Yani
watu wa design ya Juma kwa maana ya mashoga, alikuwepo ni Juma tu peke yake ama alikuwepo kuna wengine wengine huko mtaani, lakini ambao wao dau lao lilikuwa dogo na walikuwa wakikufuata?
si unajua ndio sasa hivi yani nilikuwa naangalia hela. Naangalia hela jinsi ilivyo mshiko wako. Lakini nilimuona Juma ana hela sana kushinda
Kwa Juma kilichokushawishi kwa Juma ni ila si kwamba ulikuwepo labda unatamani watu wa design ile wanaume,
pesa ya. Lakini pesa mwenyewe nikiangalia maisha nyumbani pale wazazi wangu, da,
lakini lengo lilikuwa ni kulipiza kisasi, lakini ukajikuta unaingia katika hiyo biashara bila kupenda.
lengo lilikuwa kulipiza kisasi, lakini moja kwa moja nikawa najiingiza kwenye mambo hayo, lakini mwenyewe nilikuwa sipendi. One time nikikaa nyumbani moyo wangu unakuwa unanisuta sana, kwa nini nafanya mambo hayo?
Lakini kilichokunogesha zaidi si ni pesa hapo, umeona unapewa pesa nini?
Pesa, pesa, kila kitu pesa. Bila hela maisha hayawezi kaenda, si mwenyewe unajua. Ndio hivyo. Da, lakini kuna mkasa mkasa, kuna siku nikaingia kuna 18. Bwana bwana. Sitasahau hiyo siku. Kuna mdada mmoja hivi. Mdada alikuwepo ana bwana wake mwanajeshi. Si unajua tena kazi za wanajeshi, wanasafiri kwa watu wa kusafiri safiri. Sasa kuna siku pale pale saluni nimetulia zangu, kuna mdada alikuja mzuri mrembo, amevaa baibui, amejifunika nini smart, yani kama Uislamu hivi.
Amejistiri.
Amejistiri, unaweza kusema amejistiri. Amekuja pale, kaja pale amesafisha kucha. Si unajua tena wanaume tamaa, nikaona vile, nikaongea naye mambo poa nani, akaniambia anaitwa Sabrina. Nikamwambia da, Sabrina jina zuri kama ulivyo.
Sabrina.
Ya, jina zuri kama ulivyo. Akaanza kucheka cheka, hamna bwana. Nikamwambia vipi umeolewa? Hamna, sijaolewa. Nikamwambia hujaolewa unaishi na nani? Ah, naishi mwenyewe.
Na wanawake kwako walikuwa wachomoi.
Hawachomoi. Ya. Umeona sasa, mimi naishi mwenyewe. Nikamwambia unaishi mwenyewe. Da, poa basi. Akachukua namba zake fresh, akamaliza kusafisha pale akaondoka zake. Demu alikuwa anakaa Kigamboni. Kigamboni amekuwa anakaa nyumba yake, sijui nyumba ya nani, alikuwa anakaa mwenyewe, kaniambia nyumba yake Kigamboni. Ya. Ndio hivyo, unaongea chat chat naye, naongea naye kwenye simu. Sasa kuna siku akaniambia hivi, karibu nyumbani. Nikamwambia poa, nitakuja. Ilikuwepo Jumamosi weekend. Nikaenda kweli pale, nikafika pale, kakaa ongea ongea. Unajua tena nikamtongoza ka mtu wangu kabisa yani. Umeona, akawa demu wangu fresh ya Sabrina.
Sabrina
Na uwa wiki natulia pale. Sometime dambo na muda mwingine kwa sifungui.
pale kwake. Alikunogea Sabrina.
Alinogea sana Sabrina. Mpaka kopo na hela sana, na ukiachana na mambo mengine kwao walikopo na hela sana.
Na alikuwa na hela sure.
Ya. Sasa hadi kuna kipindi tukafikia yani nikagombana hadi na Rashidi. Rashidi kuhusu kazi yake pale. Wiki sifungui. Naye kwa nasikia sikia taarifa tu mtaani bwana, maana yeye kwa mtu wa kusafiri na magari. Kasikia taarifa mtaani bwana, sauni yako kule sasa hivi bwana nani afungui kule. Ndio hivyo akaamua mwenyewe pale anitoe, akanifukuza, akamweka kijana mwingine. Ndio hivyo. Mimi nikawa tu mtu wa mtaani malaya malaya tu, Wanawake.
Wakati huo Juma yuko wapi sasa?
Juma kipindi hicho Juma ana kwake mwenyewe kanipangia nyumba yangu. Nakaa hapa, mapenzi yako yanaendelea ndio hivyo, lakini Juma hajui kama mimi nilikuwa na mwanamke mwingine nimepata.
Yaani mapenzi yenu yalikuwa bado yanaendelea.
Ya, nilikuwa na mwanamke mwingine nimepata Sabina. Juma anakuja pale akaa naye fresh, napiga piga story, muda mwingine naenda kwake, ndio hivyo nabutua.
Na ila alikuwa anakuachia.
Ila ananipa sana, yani nikilalamika tu na shida ya shilingi fulani natumiwa 500,000 nini natumiwa fresh. Ya, sasa kuna kipindi nilikuwa nasikia sikia so bwana mtaani pale, bwana Sabina ana mtu wake tena mwanajeshi, nyumba yenyewe ile ikajengewa na mwanajeshi. Ah, mimi niko siamini kabisa yani. Siamini yani, nikimwangalia mtu mbona ameniambia ana mtu afu ananiambia mwanajeshi vipi? Lakini nikaona maneno ya kijiweni bwana mwingine anataka akukatishe tu mafanikio yako asinyooke, ananionea wivu, si unajua mwenyewe ukiniangalia handsome.
Anakuonea wivu.
Ndio hivyo. Lakini mimi nikamfuata Sabina nikamwambia Sabina, hivi tuache masiara tuongee kweli. Nasikia wewe una mwanaume tena mwanajeshi, tena mwanajeshi mwenyewe akae hapa mtu wa kusafiri tu, anafanya kaenda Mwanza, anafanya kazi Mwanza huko. Akirudi hapa miezi mitatu, miezi miwili, mwezi mmoja anakaa na kuondoka. Kweli Sabina alikuwa anakataa, bwana hamna, sio na nini bwana, hao achana nao, hao watakaharibu mapenzi yetu, usisikilize maneno yao kuambiwa. Na Sabina nikamuuliza, Sabina kwa anazingua tu ananiambia, bwana usisikilize maneno ya watu wa kuambiwa. Kwa hiyo mimi uniamini. Kwa hiyo mapenzi yetu huamini. Huko Sabina nikimwangalia kama anatoa toa machozi. Unajua nikamwonea huruma, nikaona basi aishe basi mke wangu.
Na wewe naye ulikuwa unampenda.
Nilikuwa nampenda sana, nikaona aishe basi. Tukakaa tunaongea ongea, mapenzi yakawa na shamili, ndio hivyo, unajua tena. Kuna siku nimetulia, ilikuwa weekend, nimetulia zangu nyumbani, nimekaa na taulo langu, miguu juu kwenye meza, pembeni kuna popcorn nakula, huku nacheza PlayStation. Nasikia kama oni zinagongwa gonga, pe pe. Mimi tena baba mwenye nyumba napiga kelele, nani huyo? Nani nafoka sana, nani huyo anapiga sumbua sumbua?
Unafoka.
Pa. Nasikia geti imefunguliwa. Nani? Shangaa mara ghafla mlango umefunguliwa. Bwana nimeona nikakiona kidume kimevaa combat. Yaani ndugu mwandishi, naambiwa leta huyo nilovaa. Hadi lenyewe likafunuka. Nikabaki pwi kama nilivyozaliwa. Kuna sikuweza kuamini. Kipindi hicho Sabina yupo wapi? Yupo ndani. Sabina naye akaamua atoke nje, atoke chumbani aje pale sebleni. Kaja sebleni anamwona mwanaume wake. Yaani ngopo siamini, naangalia chini. Nguo yangu kipindi hicho shafunuka kitaulo huko.
Kitaulo kiliruka.
Kiliruka joto, yani nasikia yani joto ghafla yani. Ndugu mwandishi. Acha tu, sijui yani sijui nisemaje yani. Basi unajua tena wenyewe wanajeshi tena.
Na siku alikuwa amekula combat kabisa. Ipo full.
Furu wanajeshi. Kwanza yule jamaa akamfuata kwanza demu wake. Alimpiga. Mimi nipo ndani hapo hapo, kashafunga mlango, mimi nipo ndani hapo hapo nimekaa natetemeka.
Huna la kufanya.
Una la kusina la kusema chochote. Niseme niombe msamaha, hamna. Nimetulia tunashangaa yule demu anapigwa kichapo yani. Mimi nakaa nasikilizia sasa zamu yangu ifike mwenyewe aje kusulubiwa. Yaani sitaamini hiyo siku. Kweli wanawake hawa wanawake watu tuachane nao. Demu kapigwa kipigo sana. Afu naona baadaye mwanajeshi kageukia mimi. Alichonifanya, Acha ndugu mwanajeshi. Alichonifanya, yani siwezi nikasimulia yani. Siwezi nikaelezea. Baada ya pale kumwona Sabina anapigwa pale na mume wake, kapigwa sana kipondo. Mimi nikachukuliwa nikafungwa kwenye mti mule mule ndani kwake, maana nyumba ilikuwa kubwa sana. Nikafungwa. So unajua tena akapiga simu kwa wanajeshi wenzake, wakaja pale. Pigwa pigwa sana. Baada ya saa nasikia pale Sabina anapigwa, maana yule mwanajeshi sikujua nani, yani Nikafikiri sijui baba yake, sijui nani. Lakini kipindi kile Sabina anapopigwa na yule jamaa anapokuwa analalamika, nimekukosea nini Sabina? Yaani chochote unachokitaka mimi nakupa, nakupatia. Kuondoka tu miezi mitatu hii ndio unanifanyia hivi. Ah, sana huja kusikia kumbe wajamaa wako wananiambia bwana demu walikuwa mwanajeshi kweli. Ndio mimi nikawa nathibitisha, ndio naongea na yule demu alikuwa analalamika.
Anathibitisha. Yeye mwenyewe akawa anaongea kwa uchungu wakati anampiga mkeo.
Da, analalamika akiwa anasema naomba unisamee, naomba unisamee mume wangu, naomba nisamee. Da. Yaani mimi nikakaa kimya, nikawa nasikilizia tu adhabu yangu inafuatiwa, nijue nifanye nini yaishe. Jamaa akapiga simu, wakaja kama majamaa kama sijui 6 au 7 wale walikuja pale. Nimekuja pale kama kaida yao, wakanichukua. Ndugu mwandishi, kilichonitokea pale acha tu. Walinigeuza kinyume cha maumbile yani, walinilawiti wote hao, walinilawiti.
Au majamaa wote ambao walikuwa.
Kuna mmoja wao alikuwa anachukua video anarekodi.
I say.
Da, aibu ya pale mbele ya mwanamke, mbele ya mke wake alikuwa ananifanyia vile. Ndugu mwandishi, siwezi kusahau hiyo siku.
Sijaweka mimi, najiweka yenyewe babu.
Walinilawiti jamaa walikuwa kama 7.
Kuseti hapa.
Lawiti napigwa sana makofi, nimeumizwa sana. Wakanichukua, wakanivalisha nini kiboksa, wakanitupa nje. Maana ilikuwa mida kama saa 5 usiku. Wakanitupa nje. Tupa nje pale, nimeumia sana. Lakini si ndio hivyo. Mwanangu yule Rashidi yule nilomzingua kwenye dambo lake pale, akapita. Si unajua tena milima ikikutana namna kukutana, akapita pale akaniona, akanichukua akanipeleka hospitali, nikatibiwa. Nimekaa hospitali kama wiki moja hivi. Nikatibiwa fresh, nikasafishwa. Nikaja pale nikarudi nyumbani, nikakaa kule kule Oysterbay nilipopangiwa na Juma kule. Nikaenda nikakaa, nakaa nasikitika, mawazo kibao yani. Nafikiria ile siku. Da, acha tu.
Kwa Juma akawa nani yule Rashidi akawa anafahamu kitendo ulichofanyiwa.
Rashidi akawa anafahamu baada, maana zile picha zilitumwa mitandaoni.
Ah.
Mitandaoni zilitumwa sana.
Kwa mtaani pia kuna kukawa kuna
Mtaani sana kule Kinondoni kule.
gumzo.
Gumzo sana, napigwa simu bwana Njengu, Njengu, meseji kibao Njengu. Kweli tulichokiona cha kweli? Mimi sijibu, nakaa nalia. Da. Kesho yake ilikuwa mida kama saa 12 alfajiri. Nikaamua nichukue nguo zangu, mizigo yangu, kila kitu. Nikakata tiketi, nikapanda basi langu. Nikaona bwana niende kwa mjomba tu. Nikae, maisha ya Dar es Salaam amenishinda. Nikarudi kwa mjomba nikakaa. Ndio hivyo hadi sasa hivi ndugu mwandishi unaniona ni hapa jinsi nilivyo. Mimi sikuwa hivi ndugu mwandishi. Sema ndio hivyo tu.
Kwa hapa Iringa una muda gani tangu uanze?
Iringa hapa na miaka kama mitatu nimekaa, miaka mitatu nyuma, miaka mitatu hapa najiendelezesha kilimo na limalima tu hapa.
Ah, kwa hiyo hiyo issue na miaka 3 nyuma ilitokea.
Nimekaa na mjomba wangu, bibi yangu yupo pale. Wote wananiangalia hapa.
I say historia yako inakamilisha ule msemo ambao watu wanasema mke wa mtu ni sumu.
Ya mke wa mtu ni sumu kweli.
Leo hii hata ukimuona anapita hapa mwanamke ukaambia huyu ni mke wa mtu unamtamani.
Nakaa mbali sana. Yaani kama sumu vile.
Una mahusiano sasa hivi.
Sasa hivi nipo tu mwenyewe mpweke, nimetulia. Najiendelesha tu na kilimo.
Yaani huwataki kabisa wanawake au
Sitaki kusikia kitu neno mwanamke, sitaki kusikia.
I say. Lakini katika hii historia yako hii mimi nimeona tatizo lilianzia kule kwa Amina kule. Nafikiri bila Amina kuanza zile nani zile na yule mtu wako wa karibu, sidhani kama ungefika huko kwa waganga na kufanyaje.
Yote asingetokea, yote asingetokea, Amina asingenishiti vile, yote asingetokea.
Lakini pia bado tamaa nazo zilikuzidi.
Tamaa na wanawake, maana nikopo sisikii, yani kila nikiambiwa wanangu sana wanakala wananiambia, lakini mimi nikopo sisikii, nikopo moto wangu nikopo nishauwasha hivi.
Njengu.
Njengu
Kwa hiyo jina la Njengu ni ulipewa na wazazi au jina la mtaani au jina kutokana na tabia yako hiyo
hamna. Jina la Njengu limetokana kutokana na tabia yangu.
ambapo walikuwa wanamaanisha
Njengu yani Njengu yani ni kijana yule. Yani mwanamke yoyote mtaani pale. Yani napokaa mimi yoyote akiwa mgeni si nani lazima nijengue.
Njengu na njengua.
Njenguaji.
Najengua kweli kweli. Ya.
Nakubali. Sasa kwa kijana ambaye unajua siku hizi kuna wimbi kubwa la vijana ambao wanafanya tabia ambazo ulikuwa ukizifanya wewe, za hizo kupenda wanawake, kwa mseleleko, kupenda kulelewa, wengine wanafikia hatua kama hiyo, kutembea na kuwa na mahusiano ya jinsia moja na wanaume wenzao ili mradi tu wapate pesa. Una kipi cha kuwaambia kutokana na experience ya kile ambacho kimekutokea wewe?
Ndugu mwandishi, yani nawashauri cha kwanza, yani usipende sana kutembea na mwanamke wa watu. Mke wa mtu ni sumu. Nawashauri sana. Na vijana wanaopenda sana kutembea na wanaume wenzao, naomba waache.
Sio kitu kizuri kabisa.
Waache sana, sio kitu kizuri sana.
Jamani, Njengu amekiri bwana, tuache hizo mambo bwana. Ukimwona mke wa mtu huwezi jua, wanasema ukiona kinang'ara ujue kimeng'arishwa. Sasa huyu aliyeking'arisha unajua huwezi jua ametumia nguvu gani. Kama wewe mwanajeshi, kumbe aliweza kumjengea nyumba wewe mwanamke, alimsomesha, alafu wewe Njengu unakuja unanjengua tu kirahisi rahisi. Lakini jambo alilofanya nalo ni jambo kubwa. Unafikiri ulitegemea hiyo adhabu au ulifikiri utapigwa tu?
Mimi nifikiri labda atanipiga, ataniumiza sana, atanikatakata mapanga, ataniumiza sana. Lakini baada ya kusikia ile simu inapigwa, bwana. Bwana, yule kijana nasikia anatembea na mke wangu, kweli yupo, nimemfumania. Jamaa akaja pale, walikuwa kama saba vile, wakaja wakaanza pale, ndio hivyo, wakachukua mafuta, si wanasemaga nini yale, da wakanipaka, ndio hivyo kikaendelea huko, ndugu mwandishi.
Aisee, pole sana.
Asante, nashukuru sana.
Lakini saizi maisha yanaenda vizuri, afya, kila kitu uko sawa
Maisha yanaenda vizuri, kila kitu nipo sawa salama fresh.
sawa. Asante sana kwa muda wako bwana Njengu.
Asante nawe, nashukuru sana.